Mheshimiwa Felista Njau, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa niulize swali dogo la nyongeza. Pamoja na wakina mama kubeba delivery kit kuelekea katika hospitali wakati wa kujifungua, hasa vijijini, wakienda wakakutana na changamoto ambayo wanatakiwa wafanyiwe operation. Mheshimiwa Spika, wanatakiwa walipe kwanza pesa ya operation ndio wafanyiwe operation, na hii inapelekea wakina mama wengi kufa wakati wa uzazi. Nini kauli ya serikali katika hili?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Kauli ya serikali kwenye eneo hilo ni msimamo wa Dr. Samia Suluhu Hassan alipolihutubia hili bunge kwa mara ya kwanza. Alipofika eneo la huduma ya mama na mtoto, alirudia mara mbili na akaongea kwa msisitizo mkubwa. Na ndio maana unaona baada ya yeye kutoka hapa bungeni alidumbukiza resources sekta ya afya, na ndio maana leo tuna nishani kwenye eneo hilo la kina mama na watoto. Ukilinganisha na duniani, tuna nishani ya kidunia ambayo Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa katika marais 7 duniani waliopata nishani yumo, lakini kwa Afrika ni rais pekee aliyopata. Sasa ni kweli hayo yanayotokea, tamko la serikali, Mtanzania yote, sio tu mama mjamzito, akifika kwenye kituo cha afya ni lazima cha kwanza ni kuokoa maisha na kuhakikisha huyo mtu salama, ndio mambo mengine yafuate. Kwa hiyo akipatikana mtu ambaye anasababisha itokee kifo kwa sababu alikuwa anasubiri fedha, hata kwa maadili yetu unanyang'anywa cheti na hutaruhusiwa tena kupractice.